Na maelezo mengine yamekuja katika hilo. Wakatoa dalili nyingine, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad, Allah amefaradhisha sala tano kwa waja. Faman jaa bihinna lam yudayyi' minhunna shay'an istighfafan bihaqqihinna, atakayekuja yawm al-qiyama hakuzembea wala kushusha hadhi ya sala hizi, kana lahu 'inda Allahi 'ahdun an yudkhilahu al-janna, Allah anayo kwake huyu mtu ahadi ya kumuingiza janna. Ametekeleza sala kwa utaratibu wake, hakuzembea katika sala. Waman lam yati bihinna, na yule ambaye hakuja nazo swala kiyama, falaysa lahu 'inda Allahi 'ahdun, huyu hana ahadi mbele ya Allah. In shaa 'adhabahu wa in shaa adkhalahu aljanna, akitaka Allah anamuingiza motoni, akitaka Allah anamuingiza motoni. Je, kafiri anaingia peponi? Kwani tumike mashia in shaa 'adhabahu wa in shaa. Hii ni kwa nani? Kwa asi na sio kwa nani? Kwa kafir. Dalili yao hiyo wakaitoa. Na muradi wa hadithi man taraka salata al-asr faqad habita amaluhu, wanasema ay muradi wa hapa amalu yaumihi, ni matendo ya ile siku aliyoacha alasiri na sio yote. Sio kwamba amedondoka matendo yake yote. Aliyedondoka matendo yake yote ni aya ya Allah, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wakatoa dalili zao na kuonesha kwamba muda mwingine matendo mengine hudondoka, mengine yakabakia. Wakastadil na wao tena wakasema ni aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Je, hapa ilidondoka matendo yote? Sio matendo yote. Wakataja dalili zao na wao. Hapa yeye kataja qaulu rajih katika yale ambayo yeye imemtuliza moyo wake, yeye imemtuliza moyo wake. Ndaja kauli rajih yake, kisha sisi tutahukumu kitu hapa kwa pamoja, tushirikiane vizuri. Tushataja kauli za wanawachuoni juu ya hili jambo. Yeye mwandishi wa hii risala ambayo nitakutumia anasema hivi: القول الراجح في من أقر بلسانه وقلبه وترك عمل الجوارح ومنها الصلاة أنه مسلم، كما هو مسلم عاصي ni muasi naqisul iman, kwamba imani yake ina upungufu, bitarkihi li a'mali aljawarih min salatin wa siyamin wa ghairi dhalika min alfaraid, wa annahu la yukaffaru bitarkihi li'amali aljawarih kulliyya wa in kana mustahiqqan lil'adhab, hakufurishwi kwa kuacha kwake tendo lolote la jawarih moja kwa moja hata kama anastahiki adhabu. Wa huwa min mashi'ati llah, na yeye katika mashia ya Allah, in shaa adhabahu wa in shaa afa anhu, wa in adhabahu falan yukhallad fi an-nar, na ikiwa tamwadhibu Allah hatokaa motoni milele, bal yakhruju ba'da dhalika ila aljanna kama sahha bihi al-khabaru an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatoa dalili kwamba inna Allaha yastakhlisu rajulan min ummati ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah fayanshuru alayhi 99 sijila kullu sijilin mithlu hadha thumma yaqulu atunkiru min hadha shay'a adhalamaka katabati al-hafidhun fayaqulu la ya rab fayaqulu afalaka udhrun fayaqulu la ya rab fayaqulu bala inna laka indana hasana wa innahu la dhulma alayka al-yawma fayukhriju bitaqatan fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fayaqulu ya rab ma hadhihi albitaqatu hadha ma'a hadhihi as-sijillat Faqala innaka la tudhlam qala fatudau as-sijillat fi kiffa والبطاقة في كفة فطاشت السجلات وثقلت البطاقة ولا يثقل مع اسم الله شيء. Hii hadithi inazungumzia kwamba siku ya Kiyama kutakuja mtu atakuwa na madhambi mengi sana. Kuna zile rekodi zake, sijilati zake 99, zote ni madhambi aliyonayo, kafanya hili kafanya hili, madhambi mengi sana, kiasi ambacho anakata tamaa juu ya kurehemewa na Allah tabaraka wa taala. Allah anamuuliza, unakataa haya yote? Tumekudhulumu? Anasema hapana, yote nimeyafanya na wala hujanidhulumu, haya yote ni ya kwangu. Allah atamuuliza, unao udhuru wa haya? Anasema sina udhuru, kwamba mimi nastahiki adhabu. Allah anamwambia udhuru wewe unao, sisi tunalo jema lako moja. Sawa, jema langu lipi hilo? Itatolewa bitaka, mithili bitaka ni kadi, bitaka ambayo imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yeye atashangaa, hizi kurasa 99 za madhambi kwa hii kijidudu kile kidole kimoja tukitia kwenye mezani wapi na wapi? Umefahamu eh? Yaani uje na mavolume na mavolume ya matabu tuweke kwenye mezani upande mmoja, afu tuje na usulu thalatha upande mwingine, bila shaka itakuwa ni nzito. Wakashangaa, wakaambiwa hutadhulumiwa, subiri. Ikiwa kwenye mezani yale sijilati zote zitakwenda juu, alafu bitaka itakuwa ni nzito, kwa sababu ina kalimatu, ina ismullah, jina la Allah tabaraka wa taala. Dalili yake ni hii. Lakini dalili hii bado haijawa yenye kushiba. Sawa, haijawa yenye kushiba katika kutetea kwamba ni kauli rajih, kwa sababu watakaosema au waliosema kwamba amekufuru tayari ashhadu an la ilaha illallah ameshatenguka, hana tena. Waliosema kwamba amekufuru waliacha swala, wana maana kwamba hii la ilaha illallah imeshatenguka, haipo tena kwake, kwa hiyo hii haitatumika tena kiyama. Kwa dalili hii bado haijawa ya kurajihisha masala, sababu tayari imeshatenguka la ilaha illa Allah, sababu kuacha swala naqid min nawaqid la ilaha illa Allah. Sawa. Kwa hiyo bado dalili hii haijawa ya kuitilia nguvu hoja ya kurajihisha kauli hii. Haya, tujibu moja tu sisi hapa katika kauli ambazo amezitaja kwa kauli ya wanawachuoni, lakini hakuna kauli na chuoni moja kwa moja, tuzijumlishe, kwa sababu muda mwingine inakuja nasun sarih au kutumia kawaid. Sawa, kama mlikuwa mmenizingatia vizuri, tutakwenda sambamba, kisha baadaye tutatoa maelezo ya mwisho ili kufunga darasa, alafu tutatulia nyoyo zetu biidhnillah tabaraka wa taala. Katika maelezo wanaosema kwamba hajakufuru, wametumia neno kufuru katika adilla ambazo zinaonyesha kwamba ni kufrun asghar. Sawa, pamoja na kwamba hapakuja nasu ya kuonyesha kwamba ni kufrun asghar, wametumia dalili hizo. Lakini miongoni mwa dalili ambazo wamezitumia ni kule kupinga juu ya kukufurishwa hawa watu kwa hoja ya kwamba bado ni ndugu. Ile hoja waliosema kwamba bado ni ndugu, aliposema la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd wa in ta'ifatani minal mu'minina. Hii hoja hiyo wameitoa wao, wa in ta'ifatani minal mu'minina, na ikiwa watapigana baina ya makundi mawili ya waumini. Na kwenye hadithi kupigana kumehesabika katika ni kufuru. Sawa, tuko sambamba. Tukirejea juu kwenye kauli za wanaosema kwamba ni kafiri, juu kabisa kuna aya ya Allah tabaraka wa taala iliyosema fa in tabu wa aqamu ssalah, ikiwa utatubia na wakasimamisha swala. Hamuoni kwamba hawa waliopigana walisimamisha swala? Ndio maana hakukufurishwa kufrun akbar.
Allah ameweka sharti hapa ukhuwatul iman, akasema fa ikhwanukum fid din, hao ni ndugu zenu katika dini. Kwa ukhuwatul iman, ukhuwatud din umefungamanishwa na iqamatu sala, kusimamisha sala, kwa aya hii ya Allah tabaraka wa taala katika suratu Tauba. Kwa hatuwezi kusema kwamba fala tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd, bali wanawachuoni walipoisherehesha hadithi hii la tarji'u ba'di kuffara, na riwaya nyingine imekuja dhullala, wanasema wanawachuoni hichi kitendo cha kupigana ni katika af'alul kuffar. Nyinyi Waislamu msijigize nacho. Kwa ikitokea wenye kuswali fa ikhwanu fi din, lakini wakapigana, basi fa aslihu baina akhawaykum. Umefahamu? Kwa kuivunja hoja hii ya aya kwa kutumia hoja hadithi hii, bado haijawa ni kuivunja, inabakia hoja sahihi kwamba sala ndiyo kifungo cha ukhuwa. Akiacha sala ametoka kwenye ukhuwa, ule udugu. Na hoja zote walizozitoa wao chini zajibika. Hii nukta ya kwanza kuzungumza. Nukta ya pili, tulipozisoma dalili za wanaosema kwamba ni kafiri, wametaja dalili moja kwa moja ambao ni dalilu sarihu au adillatun sarihatun. Sawa. Waliokuja kujibu wamezijibu dalili kutumia qawaid, hawakutumia nasu. Sasa shangaa sasa mnakuchanganyia. Sasa kuchanganyia. Labda ile kutumia lugha kama natetea hivi, sababu nitumia lugha kama natetea. Pale nikajishtukiza nikasema jamani, somo wangu nyinyi hamjui. Sababu nikazungumza kama natetea hivi fulani. Sasa mbona mtu akasema huyu mbona anatetea kwamba mimi kauli ninayoitakidi kwamba ni kafiri mwenye kuacha swala. Isipokuwa dalili zilikuwa zikinipeleka nizisome kwa njia hiyo kuwatetea, kwa sababu dalili zimekwenda hivyo. Lakini ukiwaangalia wote wametumia kawaida, hawakutumia nasu. Wametumia misingi imma ya kilugha kwenye kuitafsiri neno kufuru, imma kawaidi za usuli, lakini hii imekuja nasu moja kwa moja, na nasu haibebi ihtimal. Ili tubebe ihtimal tuwe na dalili ya kubebea ihtimal. Si mnanifahamu? Kwa hiyo wamekuja walikuwa waleta dalili juu ya kubakishwa katika Uislamu yule aliacha swala, sababu hadithi zilizokuja zote zimekuja kwa sarih. Mfano hadithi ma mana'aka an tusalli alasta birajulin muslimin, alasta birajulin muslimin, wewe si Muislamu kwani? Hii inaonyesha kwamba asiyeswali si Muislamu na anayeswali ni Muislamu. Mbona wewe Muislamu huendi kuswali? Sababu alasta birajulin muslimi, akijibu naam, kwa maana yeye si Muislamu. Asiye Muislamu sisi hatuna itikadi ya Mu'tazila, huyo ni kafiri. Asiye kwa Muislamu ni kafiri, hakuna namna nyingine, sababu Muislamu ni adna daraja katika maratibu dini, ni daraja ya chini katika martaba ya dini, al-Islam wal-iman wal-ihsan. Sasa akiambiwa alasta birajulin muhsin, labda ni mu'min. Alasta birajulin mu'min, labda ni muslim, japokuwa idha ijtama'a iftaraqa idha iftaraqa ijtama'a. Alasta birajulin muslim ba'da islam ish al-kufr. Umeeleweka hapo? Kwa kauli ya kurajihisha kwamba anayeacha swala amdan ma ikrari wujubiha, hii ni dhabti ambayo haikuja katika dalili kama neno ya Imam Shawkani rahimahullah ta'ala. Hii ni dhabti iliyowekwa ijtihadi. Tukizihukumu dalili kwa uwazi wake na dhahiri yake zaonyesha ukafiri. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi Ana msimamo gani katika hili ambalo unafungia? Na ndio msimamo wa sahihi. Ana msimamo sahihi. Sio huo anasema Abu Afnan kwamba kuacha dhuhuri peke yake. Naomba nisikilize vizuri. Katika fatawa zake Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, mimi nilipotaja nitaja makundi mawili: man taraka as-sala wa huwa mu'taqid bi'adami wujubi as-salah, na man taraka as-sala wa huwa ya'taqid biwujubi as-salah. Nikagawa kama makundi mawili: taraka ala al-kulliyya, taraka ba'd wa salla ba'd. Sawa, aliacha moja kwa moja, ndiyo maelezo haya mwisho niliyotoa. Kama huyo aliacha na kunyofoa, Sheikh Ibn Uthaymeen aliulizwa rahmatullahi alayhi katika hili, madhehebu yake ni haya. Aliulizwa hili swali: Fadilatu Sheikh, ma hukmu man yasum wa yusalli idha jaa Ramadan? Ni ipi hukmu ya mwenye kufunga na anasali kuja Ramadhani, lakini idha insalakha Ramadan insalakha min as-salah as-siyam, anapomaliza Ramadhan huondoka sala na siyam, kusali Ramadhani tu. Faajaba biqawlihi, akajibu hivi: alladhi yatabayyanu li, ambalo labainika kwangu, min al-adilla, katika dalili, anna tarka as-sala, kwamba kuacha swala, la yakunu kufra, hakutakuwa ukafiri, illa idha kana tarka mutlaqa, isipokuwa atakapokuwa ameacha moja kwa moja sala, huyu ni kafiri. Wa amma man yusalli wa yukhalli fayusalli ba'd al-ahyan wa yatruku ba'd al-ahyan, ambaye anasali anaacha, alladhi yabdu li min al-adilla annahu la yukaffaru bidhalik, ambaye anasali na kuacha hakufurishi kwa hilo. Liqawlihi al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha ay as-salah faqad kafar. ولقوله بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة، ولكن هذا الرجل الذي لا يصلي ولا يصوم إلا في رمضان أنا في شك من إيمانه، لأنه لو كان مؤمنا حقا لكان يصلي في رمضان وفي غيره، أما كونه لا يعرف ربه إلا في رمضان فأنا أشك في إيمانه، لكني لا أحكم بكفره بل أتوقف فيه وأمره إلى الله عز وجل. أنا صلي kuacha. Anayekufurishwa anayeacha moja kwa moja. Ndio kuna maelezo yakasema kwamba ubainifu wa haya, aliacha siku nne, kaacha wiki moja, hakufurishwi, lakini aliacha ala alkulliya yukaffar wa yakfur, hukufurishwa na anakufuru yeye mwenyewe. Hiyo ndio kauli na msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na ana risala maalum, ana risala maalum inaitwa Hukmu Tariki Sala. Yeye Sheikh Ibn Uthaymeen pia nayo nitaituma katika group biidhnillah tabaraka wa taala. Inapatikana vile vile hadi kopi yake. Na amerejesha Sheikh Ibn Uthaymeen juu ya huu msingi kwa kusema kwamba iqraru biwujubi sala, amekiri wajibu wa sala lakini ameacha, akapinga msingi huu kwa dalili mbili. Amepinga msingi huu kwa kauli ambayo ina nguvu mbele ya wanawachuoni, mwenye kuacha sala huyo amekufuru. Mwenye kuacha sala amekufuru, kufuru ambayo iliyomtoa katika mila ya Uislamu, lakini ala kulliya. Ndio maana ndugu yangu mmoja hapa mara moja alikuwa anakwenda kuoa, anajua mwenyewe, ningesema kushajifahamu, akanipigia simu, ustadhi, huyu wali haswali. Mimi nikamuuliza haswali moja kwa moja au anyofoa nyofoa? Kaambia nitauliza, kama ikiwa nyofoa nyofoa, huyo anafaa kuozesha, sababu sio kafiri. Na ikiwa ameacha moja kwa moja, huyo hafai Kuozesha. Kwa kinakuuliza mzee anaswali, anaswali swali. Huyo mzee yule babaifu Muislamu bado, lakini anatakiwa afanyiwe dawa. Huyu haswali, mimi na mwaka wa tatu naishi naye haswali. Huyo ni kafiri. Yeye akitaka kuingia katika Uislamu tena, maana yeye kasaba shaka muda mrefu sitaswali, kumbe swala ni wajibu, na mimi sijaswali siku nyingi, nataka nitubie. Je, atoe shahada? Sema la, hatoi shahada. Akiswali tu basi ile swala itamshuhudia juu ya Uislamu wake. Yaani shahada yake itakuwa ile swala aliyoswali itamshuhudia juu ya shahada yake ya Uislamu. Lakini afanyiwe dawa. Wakati huu ambao kaacha akifa, huyu sio kwetu. Na ndio maana kichinjwa chake hatuwezi kula. Akichinja Mkristo tunakula. Wa ta'amuhum hillun lakum, wa ta'amuhum hillun lakum. Kichinjo cha tariku sala sisi hatuli. Ndio maana watu waambia msichinjishe huko sokoni, japokuwa watu fanye bahthi, lakini unaona sasa jamaa huyu taabani, ile kuongea ongea puani, sasa tumchome kabisa huyu swala huyu, ashuku fi salatihi, achinje mwenyewe. Hii ni kauli za wanawachuoni walizozitaja juu ya jambo la mwenye kuacha swala. Mimi nahisi ni kidoto hapa kwamba kauli sahihi mbele ya wanawachuoni, jambo la kuacha swala, akiacha swala amekufuru moja kwa moja. Tajitosheleza mwenyewe kwa kusoma vitabu ambavyo nitavituma biidhnillahi tabaraka wa taala. Utasoma kitabu kwanza cha mwanzo nikitaja, kisha soma Hukmu Taksasha Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na biidhnillahi tabaraka wa taala kuna kimakala fulani nimeanza kukiandika juu ya jambo hili biidhnillah, itakapotimia insha Allah tutakitoa biidhnillah tabaraka wa taala. Yuko siku hizi kawaidi zilivyokuwa zimefanywa kazi na hizi kawaidi zafaa kufanywa hivi au la, wallahu a'lam. Naktafi huna asma min hapa. Naam, sawa.